Ziko mbinu kadhaa ambazo unaweza ukazitumia kuondokana na aina ya uongozi ambayo tunaita ni mushroom management. Mbinu ya kwanza ni kupima utendaji kazi, to measure performance. Kampuni nyingi siku hizi zinafanya mambo ya KPI, inajaribu kupima kila mtu anafanya nini, contribution yako kwenye kampuni ni kitu gani. Kwa hivyo hii inasaidia kila mtu kuwa involved, kwa sababu mnapofanya performance, when you are measuring performance mean that you have target somewhere, umetarget kwenda mahala fulani. Kwa hivyo unapima yule mtu kama amefikia kule ambako mnataka kwenda, na mtu anafikia kule ikiwa tu umemwekea roadmap kwamba vision yetu ni hii hapa na mission yetu ni kitu fulani. Kwa hivyo unapokwenda kumpima, unapima against kile kitu ambacho unakuwa umempatia mwanzoni. Hii ni aina nzuri ambayo inasaidia kuondosha ile aina ya uongozi ambao tunauita ni mushroom management, kwa sababu kila mtu kwenye eneo lake anafahamu anatakiwa kufanya nini, lakini pia kampuni kwa ujumla inatakiwa kufanya nini na tunatakiwa kwenda wapi. Eneo la pili ni information sharing. Unatakiwa kutoa taarifa zinazohusu watu kwenye maeneo yao, taarifa za msingi sana: performance, hasara, faida, changamoto mlizo nazo, competition na vitu vya namna hiyo. Kila mtu awe aware na kitu ambacho kinaendelea. Kila mtu anapokuwa aware anapambana kusaidia mambo yaende, lakini kama kuna taarifa nzuri ama mbaya unazikalia, hazimpatii mwanga yule mtu mwingine ambaye mnashughulika naye katika kazi, inakuwa haina msaada sana. Kwa hivyo taarifa lazima zicirculate. Taarifa ni kama fedha. Fedha inakuwa na thamani ikiwa tu iko kwenye circulation. The same to information. It's more valuable when it's circulating. Kwa hivyo taarifa inaposambaa ndivyo thamani yake pia inaonekana. Lakini kama inakuwa ni taarifa ambayo umeikalia, inakuwa haileti mwanga sana kwa watu ambao mnashughulika nao. Uko uwezekano kwa baadhi ya taarifa kukaa kwa sababu ya namna ambavyo zilivyo, they are very confidential, lakini zile ambazo ni za kiutendaji ni muhimu sana zikawafikia wahusika, ili mwisho wa siku muwe kwenye picha moja, wapi mnatakiwa kwenda. Lakini eneo la tatu ambalo linaweza likasaidia kuondoa aina hii ya uongozi ni kudigest data. Data zile ambazo mnazo, kuna watu ambao hawazielewi. Their shareholders, their stakeholders, they need to know some of the issues. Sasa ukiwapatia yale namna jinsi yalivyo magumu magumu vile, labda ni kwenye wengine hawajui kusoma statements, wengine hawajui kuangalia ma balance sheet na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo we need to make this information understandable, at least kwa users wengine wafahamu ni nini ambacho mnakizungumzia. Unapoweka picha namna hiyo kwa watu wanafahamu mwelekeo wa kampuni, lakini ukiweka tu taarifa fulani ambayo ni migumu migumu, haieleweki, unaweza ukawa wewe unafahamu lakini wenzako hawafahamu. Kwa hivyo you are not working in the same picture. Mwisho wa siku mtajikuta tu mmedivert. Ni vizuri taarifa ambazo unadhani zinatakiwa kufasiriwa zifasiriwe kwa level ambayo itawasaidia wengine pia waweze kuelewa. Wako watu ambao wanaweza wakaelewa kwa level yao, lakini wako watu ambao kwa level zingine wanatakiwa watafuniwe taarifa ziweze kueleweka. Kwa hivyo ni vizuri ukazichakata na kuzitafuna ili ziwe rahisi kwa watu wengine kumeza. Haya ni mambo ambayo ukiyatumia kwa namna fulani yatasaidia kuondoa aina yako ya uongozi kwenye taasisi ya makampuni kufanana na ile tunasema mushroom management, na mwisho wa siku utajikuta kampuni yako au taasisi yako inapaa kwenda mahala fulani. Endelea kujifunza na mimi kupitia mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube. The world is open. Look closely.